Mi kuna borongo mwafa alinirushianga mpaka leo sitawahi kusamehe.
Mm. Mm. Mm.
Aira aisha tataga jo story.
Sitawahi kusamehe.
Mhm.
Eh.
Mm.
Alikurusha.
Eh? Zi alinirushia.
Zi limrushia jo.
Eh.
I think alikuwa ni kademu kanamsumbua sana Facebook. Sasa
Okay.
sijui ilihappen aje, mwafa kaniambia tu eti kuna dem fulani sijui anaishi Nakuru, iko na Nakuru ama Naivasha, one of those.
Au, alikuwa na agency. Eh.
Shanipea contact, tushaanza kuongea hapo Facebook.
Eh.
Wacha dem akuje mazee.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu. The Weekend Update nikiwemo Afrika.
Rapture Scientist.
Ian Thiong'o, the legend himself.
Himothy in the flesh.
Yeah, na kama kawaida tunaanza na kukukumbusha Rapture the Scientist Raw and Uncut 4 going down on December 21st at Nairobi Cinema. Na vile tunasema it's raw and uncut like a foreskin. Iko nene.
Eko nene.
Ekanana.
Kozira jo iko tayari kukos chaos. Na vile mlisikiaga jo, the foreskin misleads the mind. So ira yako na vile inaandika comedy ingine ya a misled mind. So make sure umetokea jo.
Ah, yeah, yes.
Yeah.
Tupatane na Nairobi Cinema. Gates zina open at 6 p.m. Kuja na mpenzi, si ndio?
Njoo na
Yeah.
Shindaga nikisema hivi jo, hakuna kitu moja ufanyaga jo dem anageuka na kuwa budalangi kama humor.
mpenzi. Mm.
Nilisikia gani?
Alafu jo.
Ha, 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 ha. Ah, ah.
Yeah.
Ah, yeah.
Yeah.
So make sure umetokea.
Mm.
Tickets zina go for 1500 shillings, alafu VIP ni 5000 shillings. Na lazima tu shout out Kanstu Vagasen, alibaki amechukua VIP, Rogers Mvua VIP, Ken Karaoke VIP.
Yep. Yep.
Yes, na Ken pia akabaki amechukulia raya 10 akasema eko nene.
Damn.
Kanene.
Eko
Ekanana.
And of course
nene.
Eh.
Rogers pia alichukulia Laikipian Bandit. Ila inajiita jo Laikipian Bandit.
Like Kipian bandit you guy.
Yeah, jo.
Mm.
So ila ina kutoka Laikipia jo ikikuja hizi area.
Mwafu.
Mm.
So hopefully akuje na BJ50 jo.
Mm.
Akole gari jo ya Laikipia jo.
Yeah.
Yeah.
Laikipia's best invention, you can.
Mm.
BJ50. Kwa sijui kama mnajua jo juu ya BJ50. Apart from BJ50 jo, kuna BJ88 jo.
Mm.
Mnajua juu hizo jo?
Oh, hiyo sijui hizo.
Yeah.
Yeah, si ni Bournemouth wanavaa t-shirt imeandikwa BJ88 jo.
Eh?
Ah.
Hauoni jo Arsenal tumelamba nyeti.
Eh?
Before BJ.
Nini hizo ni 11. Tulilamba 11 plus subs watano.
Eh.
So ni tulilamba 17 jo.
Mm.
Yeah.
After tulambe 17 tuliacha 71 jo.
Mm.
Wacha jo Man City wakuja wazilambe. Bado zingine zimebaki hapa. Yeah, hizo raya zinang'ara nini imeandikwa BJ88 Yeah.
DJ 88.
Oh.
BJ88. So inamaanisha kama ni kampu yao.
Yeah, ukiona nani we try kumagine umewatch futa.
Mm.
Mmetandikwa mpaka uko wamevaa jazi imeandikwa nini? There's a message. So but before tuanze lazima jo tu kuna raya jo iko imeenda kunywa maji ya chumvi jo.
Hey, you guys, amekuja jo amekuwa
Eh.
In the middle of the week imeamua
mweupe.
You get
tu like I need a vacation.
Mm.
Ako
Ulisikia jo kote I need a vacation.
I need a
Eh.
Vacay.
vacation, you guy.
Mm.
Okay, ilikuwa necessary by the way.
Mm.
Yeah? Nikamkona like hizi politics but zinaweza kumake angry na ujui. Inaweza kuwa tu umejam na ujuangi. So at least nilienda pale nikupunga hewa, you guy.
Yeah.
Nilikuwa baharini.
Ulipunga hewa. Oh. Uliingia katika ufuo ama ufuo si ni beach?
Ufuoni?
Yeah.
Ufuoni.
Nilikuwa kwa beach,
Ufuoni.
Ufuoni ni beach.
nilijichocha.
Eh.
Haya, oh, kwa sababu mimi najua Kijaka.
Nilijichocha. Mimi sijui. Raeli.
Ufuo.
Kijaka ufuo ni nyinyi wajenga.
Ujinga.
Eh.
Yeah. Wow. Okay.
Yeah, nilipatana pia mafans wa Iko Nini.
Mm.
Kina Chalo wako pale ni Jazzy Empire.
Mm.
Hapo Mwembe Tayari, so yeah.
Okay. Mm.
Oh, Mwembe Tayari.
Mwembe Tayari.
Ah, pale tunapaelewa ndugu.
Hapo Mwembe Tayari. Yeah, place
Tunapatambua.
Tunapatambua pale Mwembe.
Mm.
building fulani inajiita Hilltop.
Mm.
But kitu nilibamba nikiwa hiyo area nilikuwa na try kutest waters, you guy. Unajua is a mlima, you guy, unapeleka pain where there's happiness.
Yeah. Mm.
Kuna raha nilisema, watu wa bara sasa, watu wa coast, watu wa baharini sasa mko kwa serikali.
Mm.
Naona hata mshapewa nini position ya mining.
Mm.
Tuache wewe, tuache.
Yeah, okay.
Raya za tuktuk hazikuwa zina have fun, you guy. Because unajua pale ukiingia ni tuktuk here, tuktuk there, you guy.
Mm. Mm.
Wamependa hizo.
So I just took my bullshit.
Bajaji.
Yeah. You should have to.
Ay, ay, hawasupport raia yao.
Natalie, eh?
You guy, acha Natalie alone, man.
Mm. Ah, si ye ndio nini first.
Hiyo ilikuwa kitambo, saizi asha move on.
Iko.
Washa
Sasa move
Asha
move on.
on.
move on.
Asha move.
Ah, ni sawa basi.
Sahii anaweza kuwa hata yuko single, so unatuharibia soko.
Oh. Mm. Oh, kama Natalie kama uko single pia mimi niko single. Me I don't care about your past. Wacha niseme tu kiraya.
Body count nini
Yeah.
Eh.
nini.
Eh, mimi sijali.
Eh.
Unajua unanibamba sana jo.
Eh. Mm.
Hapo unajua ni pale unaambiwa you've shot too high. You get
You've aimed hata before shooting.
Above you.
Huyo dem, the first time tulijua juu yake ni ile time kulikuwa na rumor ati wameenda na private jet Dubai.
Mm.
Mm.
You guys, the only private jet ni kama order tuk-tuk ni wawili. So tutulie je.
You guys, mi naekwa.
Kila mtu acheze.
You guys, mi naekwa. Mi naosha vyombo kwa keja kama ameenda out.
Mzee amezoea kuwekwa, unafikiri atakuweka?
Asina nieka ile tu kiraya.
Mm.
Mm.
Ule ni demu wa kuwekwa jo.
Oh.
The only dem anaweza kuweka saa hizi
You guy yeah.
Mm.
Nairobi Shalin jo.
Mm. Mm.
Lakini anaweza weka rapture, Natalie anaweza weka rapture but mbali.
Mm.
Mm.
Iko tu hivyo.
Ay, ay, ay.
So Israel kwa imeishia masaid za Mombasa, alafu of course lazima ingetumia Dongo Kundu, unajua ila
Eh, ulitumia kundu?
Nilire pale. Yeah, nilikuwa kunduni pale.
Yeah, but sasa wacha tuangalie a few things that have happened, si ndio?
Mm. Mm.
Yeah.
And of course one of the biggest stories ilikuwa the US elections.
Mm.
Mm.
Na kwa the US elections after it happened on Tuesday, kuna vile Trump alibaki amethank Elon Musk.
Mm.
But apparently kuna mtoi wa Elon Musk ule iko estranged. So kuna an estranged daughter wa Elon Musk anaitwa Vivian, alibaki amesema I see the future in the United States.
Mm.
Mm.
Nacheki. Alafu so vile hiyo ilikuwa kwa New York Post, Elon Musk estranged daughter Vivian doesn't see future in the United States after Donald Trump presidential win.
Inhabitable. Mm.
Then Ian Miles akasema, son you mean he's male?
Mm. Mm.
Alafu Elon Musk akareply, the woke mind virus killed my son.
Oh shit.
So nikabaki nimediscover kuwa Vivian alikuwa na deki. So nikaamua since Vivian alikuwa na deki, nikaenda kwa NBC News uko Elon Musk transgender daughter in first interview says he berated her for being queer as a child.
Mm.
Mm.
Alafu kulikuwa na picha ya Vivian hapo. Nikaamua jo, wacha nipitishe picha ya Vivian mniambie kama Vivian
You guy kanaweza.
hautaki kujua na deki jo.
You guy anaweza. You guy anaweza mbaya.
Yeah.
Bora tu asinimbauie you guy because mi naye ni Mwafrika you guy. Afadhali nikuwe deported you guy. Vile mlikuwa sema juzi ati unawekwa kwa store you guy. Mi najipeleka kwa hiyo store
Eh,
Mm.
akinikuta.
eh.
Haya, najipeleka kwa hiyo store nirudishe Kenya.
Mm.
You guy, that's a billion.
You
Budaki iko worth over 200 and
guy, money is everything.
You guy, haga yangu iko worth more.
Eh?
You guy, hakuna haga iko worth more than 230 billion.
Ay, ay, ay. What?
So umecheki jo, huo ni Vivian.
Yeah, you guy, money is everything,
Kanaweza, si ndio?
Hapana.
Money is
you guy.
Kanaweza.
everything jo.
You guy, money, shit.
Umecheki hakuna ndevu. Kabla ateremshe kamera afu neno lenga. Unafikiria ni dem jo.
Anakaa dem kabisa kabisa.
Yeah, kukadem na kadem.
Unajua kitu, the painful fact ni,
Kuweza debatable. Hiyo ni debatable.
kuna madem amechapa.
Yeah.
Yeah, of course, yeah.
Kilooks.
Mm.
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 Yeah, 'cause mpaka hata jawline jo ni ya kidem jo.
Mm.
Yeah.
Yeah, like hii ni crazy. 'Cause unajua kuna kuanga na zile raya imevaa skirt lakini jawline.
Mm. Mm.
Mm.
Ama Adam's apple.
Mm.
Yeah, jo.
Adam's apple ndio inarudi.
Jo, kuna time ilikuwa na catfish account jo.
Iko hapo eh.
Mm.
Nilikuwa nimeweka kapicha kadem. Tulikuwa na ujinga tu, tulikuwa pale ghetto.
Mm. Mm.
Really kuna time nilikuwa na account ya the Pope, you guy.
Mm.
Mm.
Yeah, the Pope nakumbuka hizi raya.
Mm.
Wasa walikuwa wanaziambia pray for me. Na ziliraniwa account for long. Ilikuwa haina
Yeah,
Na si
cheap.
tulikuwa
mngeitumia kunini kutake advantage although mngekuwa
ilikuwa inaitwa Benedict, Pope Benedict Ratzinger.
Francis, mm.
Mm.
Kitu fani, kulikuwa na news, breaking news, like tunakumbuka ile newsroom, Ka TV kalikuwa pale, kale ka TV ka mgongo kalikuwa tu hapo.
Mm.
So tukaona breaking news kwa nini, CNN.
Mm.
Na tulikuwa tu idle kwa mtandao. As tuka create account mbio mbio nini nini nini. Nilikuwa na makardinal wa Spain Nilikuwa na sijui wa area gani Argentina.
Mm. Mm.
Unajua sasa hiyo time ya 2010 2009 hakuna mtu ana verify.
Mm. Mm. Anajua.
Mm.
Eh.
Nikaona hii kitu imeanza kuwa serious jo.
Mm.
Nikaambia boys wangu ni haji tutulia. Kaniambia nini?
Mm.
Era, kuna watu wanaitwa majina zingine zenye aliwape. Cause kuna hata nini parents walikuwa wanatu approach wanatuambia
Eh.
Yeah.
like you expecting mtoi tumname nani?
Mm. Mm.
Kaambia Michael.
Enyewe mmemislead watu hapa. Niko sure ni wewe na ule msee.
Ay, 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 ay.
Kuna msee fulani
Mimi na chief.
Yeah, na chief.
yule chief.
Yeah.
Eh,
Oh, mlinemwa ngapi mtu wangu jo?
chief walikuwa mischievous.
Mlinemwa ngapi jo? Eh?
Kibao.
Mm.
Kuna seto alikuwa anatupatia masamon to proofread before.
Mm. Mm.
Tuambie, oh, like, sijui papa, sijui
Mm.
sana sana side za Brazil.
Mm.
Kwa Brazil, Spain.
Brazil na make sense 'cause ushaonaga Prophet Owuor akienda Brazil.
Yeah.
Mm.
Yeah, nishacheka.
Ye waga na
Yeah.
Mm.
Mm.
the whole nini, it comes to a standstill.
Mm. Mm.
Yeah, jo.
Ai, huko hivyo hata mimi utaka kwenda.
Si ningetafuta visa hiyo time.
Watu wote utaka kwenda huko wale wameamini you guy.
Mm.
Eh.
Kitu.
Kwani Rapture unatafuta Brazilian butt lift nini?
Si sanamu ya Yesu you guy iko huko.
BBL.
Mm.
Eh.
Okay.
Eh.
Oh, Rio de Janeiro.
Eh, si wase waendaga hapo hata wanadoza hapo.
Mm.
Hata nikiwa watoto misa. Eh, kuna mapristo walikuwa waenda wanadoza hapo kwa hiyo sanamu naomba.
Yeah.
Mm.
Sema Yesu nimetoka Afrika. Saidia watu wa Afrika. Unaimezea hiyo?
'Cause hiyo ni kitu nashindwa jo. Ian.
Unaimezea hiyo sanamu hiyo?
Si ni ile woga juu ya kakamlima fulani.
Eh, bas, eh.
Eh.
'Cause Ian, mimi ningekuwa wewe,
Yes.
Mm.
Science.
ningekuwa you need to contribute to Pastor Ian Thiong'o in Africa.
Exactly.
Mm. He's doing a great job.
What he's doing is so great.
Yeah.
Girls, I was stupid. I think I was 9. I was 18 if I'm not wrong.
Natandika watu.
Sai, looking back at it, I was stupid.
But pia ulikuwa lucky 'cause try kuimagine ungetandika nini Americans afu kuja jo chukuliwa na FBI. Unajua pia ndio story tena.
Na niko adult.
Oh, wanaweza kuchukua?
Yeah.
Yeah.
Wewe con kila mtu lakini usikon Americans.
Mm.
Ikikuwa enough money, umecon enough guy jo, plane jo inakukujiaga FBI mpaka hapa Kenya.
Mm. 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 Mpaka hapa Kenya. Eh.
Chattered.
Hey.
Na huwezi ingia mahali kaa Pangani police station ukatalia hapo kwa
Hakuna, hauwezi.
I see.
kiraya tu ile unawaambia mimi nataka sheria ya Kenya. We are a sovereign state.
You guy, unatolewa pangoni.
Yeah.
You guy unakataa na mguu ya OCS. Usikubali niende. Ai, you guy, hii America wagana za ovyo.
Utashangaa. Yeah, America wagana.
Mnatoa watu kwao. Ai.
Yeah, hataki kujua as long as we mess na kila mtu, but don't mess with American money.
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah, ujaichekigata ile story that I'm an American citizen.
Mm.
We ni mara ngapi ushaisema I'm a Kenyan citizen?
Mm.
Mi life yangu yote nikiwa hapa Kenya sijaitumia hiyo sentence because there's nothing to be proud of
Mm.
Ati mimi ni Mkenya, iko nene.
Mm.
ikikame to hii story.
Aish.
So still talking of America, wacha tuende kwa Diddy. Diddy Beverly Hills mansion not attracting buyers. So mnafikiria ni kwa nini jo keja ya Diddy hai attract buyers?
Haiwezi kuwa ni price tag.
I think but
Mm.
Si price. According to mimi tu ni ile tu unajua unaweza kufika pale umepelekwa na real estate agent.
Mm.
Mm.
Bali nuka matako. Alafu hey, hiyo ni matako ya Meek Mill. Eh, je, hiyo place hai
you guy,
Ai, ai,
attract buyers.
I'm a
ai. Kuna
Yeah.
willing you guy.
maneno. Kuna maneno hapo ndani you guy.
Yeah.
Kuna hata unaweza ingia kwa bedroom, master bedroom jo.
Eh.
Uone tu kameandikwa Meek Mill was here. Uone, hey, you guy inakaa cell.
Yeah, je.
Ah, hiyo nyumba hapana. Si watu wanajua ilikuwa, watu wanajua ni Adidi.
Maybe
I think watu wanajua ilikuwa hivyo.
Ah.
Alafu kulikuwa na a lot of rape hapo ndani.
Yeah. Maybe unaingia ukislide jo.
Mm.
A lot of sodomy.
Like you can explain you're a property agent ukislide.
Ma Mm.
Hey, what's that?
Baby oil.
Ai, ai, ai.
We Diddy we. Hayo mafuta.
Ai, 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 ai. Na wase wa majuu kuona wako na za ovyo aje.
Wewe unataka kuishi kwa hiyo nyumba?
Ai, ah, si ma real estate waga wanabuy na wanauza.
'Cause for free nitaishi. Sinakwambia kwa nini nitaishi.
Mm.
Alafu ukibai kuna raha zitakuwa like okay, unapenda kunusa matako, okay.
Mm. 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 Mm.
Unapenda ghost za matako. Yani I don't think if you have money there's any reason kubuy hiyo keja.
Eh? Mm. Mm.
Mm.
Like ina come with so much negative connotation. That's why I think wasa wanailenga. Alafu pia ukisikia story like at kuna watu ali rape ma minors. Unajua hivyo?
Yeah.
Ilikuwa rahisi, sio ya kawaida jo.
Mm.
Kuna maboy.
Alafu si kuna rumors hiyo hao ilikuwa ni ya like some drug lord kitambo.
Mm.
Yeah, oh, okay.
Yeah, kitambo, before I buy.
Mm. Mm.
Cause kuna wanasemaga sijui kuna zio ni ule sio wa Playboy.
Mm.
'Cause wanasema kuna kuwaga na hiyo tunnel, hiyo Hefner.
Hugh Hefner. Oh.
Kuna kuwaga na hiyo tunnel ina link sijui hao yake sijui na Playboy man.
Oh. Eh. Mm.
Some bullshit, I don't know.
So ni keja tu ya
Oh.
Ilikuwa tu nikejeza kudinyana.
kudinyana ta. Oh.
Okay.
Oh.
Whichever side you like.
Oh.
Mbele ama nyuma,
Waliba hesabu ya hiyo story.
Mm.
mbele ama nyuma.
Eh.
Mm.
Wa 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 wa.
Oh, lakini ikifika ni wakikata wote wapeane bure, you guy wanipe.
Hey, Didi. Mm?
Okay.
Yeah, of course. Kaa ni bure tunakubali.
Okay. Eh.
Kaa ni pesa ndio sitaki
Kuspend do ya.
Mm.
kunusa matako ya Meek Mill.
So nani anaiuza? Ni Didi ama ni nani?
Ni Didi, eh.
Oh, Didi ndiye anaiuza.
I think after hii.
'Cause niko sure kuna do fulani anahitaji.
Mm.
Kuna do kiasi anahitaji kusettle ma.
Mm. Oh, hizo ma lawsuit hizo.
Watu wana come out.
Kuna parking fulani hapo akitoka mazee.
Mm. Mm.
Kuna parking ya ndege.
Mm.
Itabidi amelipa do ingine mwenda sana.
Wa.
Mali amepaki kindege kyake iko
Mm.
Eh.
private.
Ushaicheki ule
Hiyo bado hajauza?
Azi.
Oh. Ah, hii akitaka kundonya mi naweza ichukua.
Gani?
Mm.
Si naweza kuwa naitumia nini? Nairobi to Zanzibar.
Hiyo private jet.
Mm.
Mm.
Naweza kuwa naitumia kama 3.
Oh, okay.
Nairobi to Zanzibar.
Ndege hatutaki kujua kama Meek Mill alidinya hapo, hiyo tunaichukua haraka haraka.
Mm. Oh,
Keja I think ni different.
yeah. Mm.
Mm.
Keja tu ni different ile tu, like utakuwa hapo unasikia nduru za kina hiyo ni nduru ya nani?
Mm. Mm.
Oh, hiyo ni simba. Kumbe simba anaweza lia hivi. Simba anaweza lia hivi. Yeah, jo. So I think kuna hiyo alafu, oh, what's that?
Ah. Kuna
Ah, that's Burna Boy. So I think hiyo keja iko haunted jo.
Uh-huh.
Oh.
Iko haunted na Grammys and men screams.
Mm.
Mnanibamba vile
Mm.
Yeah.
mnaenjoy hao wawili na nasikia wanakam Nairobi.
Eh, bana na nini?
Na Simba.
Eh, na vile Diamond kamemnukia.
Eh, Diamond ako
Niliona kuna shop fulani huko kwao. Imeandikwa hapo Simba kapakatwa.
Yeah.
Guy imepigwa Diamond Simba kapakatwa.
eh, eh. Kwa bei nafuu.
Damn. Yeah.
Oh,
You guy wanamuenjoy jo. Na imechorwa.
Eh.
Mm. Chorwa vizuri kabisa.
Oh.
wale wanaojua Kiswahili hapa wajua kupakatwa ni nini? Si ndio?
Eh.
Kupakatwa ni kutandikwa.
Kitaka apaka oh,
Yeah.
Kupakatwa ni kukalia lap ya
wanasema
Oh. Damn.
So vile dem amekukalia lap,
oh.
Mm.
Yeah.
umempakata.
Mm.
Okay.
Mm.
Oh, okay.
Yeah. So Simba kapakat. Okay.
Eh, you guy wanamuenjoy WTZ, WTZ wako na za ovyo.
Oh, Simba kapakatwa.
Mm.
Mm, mm, mm,
Okay. And talking of ngono, of course kuna ila inaitwa Engonga. Ebang Engonga.
Engonga.
So kuna hii video iko ina go round on Twitter. Ila imekuwa arrested hizo maside za nini? Za Equatorial Guinea.
mm,
Na ilikuwa arrested. Kile sikuwa na understand ni wanamwekea mpaka nini za miguu.
Shackles.
Yeah, shackles za miguu. Nashindwa like umse all alifanya ni kudinyana jo. Like hii ni nini jo, inakanika yeye ni terrorist.
mm, mm, mm.
Sa kile
See, I think
Guy.
sifurahii jo hii video siko 100% sure ni yeye cause
Mm.
Mm.
video yenyewe si clear na iko na
amevaa mask.
Okay.
mask. But kama ni Engonga, mnafikiriaje jo hiyo story?
Mm. Kama ni yeye.
Cause I think watu wengi, I think that's where we are getting the story twisted.
Mm.
Huu msee hayuko arrested kwa ajili ya hizo videos. Hizo videos will come after. Cause basically the reason they found the videos is because kulikuwa kuna investigation ya embezzlement.
Mm.
Yeah, so vile wali raid sahau yake ndio wakapata hizo video.
Mm.
So
Yeah.
Mm.
kuna case inamngojea before the videos tu zitafanya ndio ni
Okay. You guy, kama ni yeye na amekuwa na hadi za mguu, you guy. Haufai kuambiwa like kuna bibi ya powerful person alikuwa kwa hiyo video.
Yeah.
Uko like umemweka pingu pekee.
Mm. Mm.
Yeah.
Ongeza ya mguu.
Mm.
Ongeza kaguu jo.
Ah, wewe
Ongeza mguu.
Alafu I think ni ile design wanacheki ni mse alikuwa na travel sana, cause hata ukiangalia hizo masex tape zake niko 3 something size, but
mm.
Eh.
Unajua msame kwa kizi watch zote.
Oh, okona
Hujafika so ine.
sijafika so ine.
Nasikia kuna zingine sio tatu zilipatikana.
akona.
Eh?
Eh, kuna zingine sio tatu.
So ni so saba?
Kuna zingine?
Anawachoresha saba.
Kuna zingine sio tatu.
Wacha sawa, zilete hii weekend itakuwa poa. But basically vile huyu mse alikuwa anafanya hizo, kuna tapes amefanyia sijui country zingine,
Mm.
Mm.
sijui Dubai wapi, ni mse wa kutravel.
Mm.
So I think maybe wanaogopa ni mse anaweza hepa.
Mm.
Mm, mm.
Oh, okay.
Because huko hiyo country nasikia, mimi nilikuwa nafikiri hapa Kenya tuko corrupt.
Mm.
I think wao sio wametushinda when it comes to corruption.
Mm.
Equatorial Guinea, eh?
Wametushinda kiasi.
Yeah.
Mm.
So hii inakaa ni vile wanaogopa anaweza kuwa anajuana na msee, anaweza mtoa out of the country.
Oh, like tuko
Oh yeah.
Yeah, so
sawa, si pia Kenya iko kwa equatorial region.
Mm.
But kama hii raia, kama haina ugonjwa wa zinaa, then ugonjwa wa zinaa unafaa kupelekwa kotini jo.
As he exist.
Yeah.
Mm.
Na ikunezaje shika msee, kaswende inashika mtu amedinya dem moja.
Amegonga once.
Ila yeye imedinya madem so nne jo.
Mm.
Mm.
Alafu kwa chiki mpaka ina adjust camera. Ile yenyu ya mti niliona.
Mm.
Uliona?
Iliend up niko kwa Niko kwa group ya raya zilikuwa niko nazo seko.
Mm.
So waga zinashare vitu kama hizo,
No.
Mm.
unajua.
Oh, ulichekia chini ya mti?
Mimi niliona.
Mm.
Yeah, jo.
Kwa ka beach.
Ko chini ya mti jo.
Anakaokota jo chini ya mti jo.
Anakokota. Kadem kako hapo.
Kanaenda kufix camera.
Wana adjust camera.
Mm.
Afu pata jo.
Alikuwa careful.
Shida jo upate jo ni bibi yako jo.
Mm.
Na kuna raya strong. Utapata out of hizo video zote vile inasemekana kuna mawife. Hakuwezi kosa raya saizi vile tuna shoot iko pale. Baby I love you.
Mm.
I've forgiven you.
Mm.
You fucked him but you make love to me.
Mm.
Azi. Eh.
Kuna raya jo zilizaliwa kuwa bitches kwa
You guys.
Eh.
sababu.
Mm.
Kuna raya ilinidungia simu, you guy. Akaniambia, "Hey, umerudi Nairobi eh? Si umesikia hizi stories za Gonga?" Sasa alikuwa anani update, you guy.
Mm.
Yeah.
Kaniambia hata hatuna shida jo.
Mm.
Akamwambia hata sisi hatuwezagi kucheza.
Mm.
Kama hiyo ndio mzigo wa dhambi, you guy.
Yeah. Raigu inapita nao to.
Ay, mm.
Because the dude was packing. Hiyo Gonga.
Yeah, iko na hit, iko na hit.
Mpaka iko like, mpaka sasa sisi wanaume.
Mm. Ay.
Alafu una forgive them kama huyo.
Alikuwa na center of attraction. Mm.
You guy hawezi mforgive.
Una forgive them kama huyo tu. Mi wajua siwezi.
Kuna wale uforgive you guy. Akiangalia familia, you guy, ukiangalia familia uko na watoto.
Ah, zi.
Easy.
Huyu ni mama watoto you
Mi nakuwa single.
Mm.
guy.
You guy nakuwa single
Kitu naweza
You guy mama watoto, and then unajua kuna raya zimetoa dowry.
father haraka.
You guy unajua nyinyi sidhani kama
Ah, sio iende.
Sasa
mmechezea.
Easy, you guy.
unarudi huko kuchukua ng'ombe. Unarudi tu unaonyesha unakaa chini na budake.
'Cause funny thing,
You guy
Eh.
Zi.
azirudigi hizo. Hizo azirudigi.
you rudi.
Unakaa chini na budake.
You guy kwani hujui culture ya Africa azirudi.
Sikiza.
No, you rudi.
Aya, urudishwa.
Urudishwa.
Yeah, kwanza ukikaa chini na budake mmoja unaona ile alimeza hii.
Eh.
Alimeza yote. Kwa kijaka.
Alimgonga na hii.
Kwa kijaka ni alimuonyo. Alimuonyo yote.
Mimi
Rudisha ng'ombe.
You guy unaendea mahari kiraya.
Yeah.
Ai.
najua raya zimerudishiwa.
Alafu unajua ulipeleka ng'ombe kazi kwa majina tayari.
Eh?
Mm.
Uko, Ondiek,
Ah, you guy hiyo ni aibu jo. You guy unapaka hapo unasema unataka mahari.
Unataka mahari tu.
Serious.
Mm.
Hii kwanza ni opportunity.
Yeah, mi najua mabeshto wangu, I think two of them.
Ai.
Yeah, wamerudishiwa.
Ai.
Yeah.
Watu rudishiwa.
Ai, na sasa si ushalala na msichana wenyewe jo.
Zee jalishagi.
Eh?
No, issue inakuanga kama wewe umegongewa.
Mm.
Ukigongewa sasa unaweza enda pale.
Ai.
Mm.
Sema like silali.
Mm.
Mm. Kwa sababu hapo kuna mtu anaitwa Engonga
Mnasemanga
Eh.
na amegonga.
umsichana wenu, alafu si wewe unabonga.
Yeah, amebang.
Hiyo time hiyo time.
Ah, you guy, mimi nikakuwa baba msichana.
Mm.
Mtu wa park gari tunataka mahari. You guy, mimi natoka tu na shoka you guy.
Mm. Eh.
Na shoka gani?
You guy hakuna kurudisha chochote.
Mm.
Mm.
You guy na shoka gani? Nitakutolea zile za ulilea malaya. Chukua malaya mwako. Unacheza nini? Alafu unacheza tu.
You rudishwa.
Ya, unakuja, mimi nakuja kwanza na trailer tu.
Eh.
Eh.
Naambiwa tu ng'ombe zangu tu.
Kuchukua ng'ombe.
Yeah. Hapo time hata watoi wangu na dina, yule hata afadhali na mimi. Kwani hapo pia unaweza toa za ovyo.
Ai.
Mm.
Ile time umeita, iteni wazee wa kijiji wakuje.
Mm.
Mm.
Then wazee wa kijiji wanakaa hapo.
Mm.
Alafu mnasema muona video ya Ngonga.
Mm.
Huyo time unajua unajifanya wewe ni msiki, alafu unafungua packet, unaanza kumeza dawa. Hizi ni za ukimwi. Mtoto wako kila alinipatia. Jo. Unachukua ng'ombe zako ukiishia jo.
Ai, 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 ai.
Sa hiyo story ya zile stories sisi huonaga hapo hivyo, who cheats more, men or women?
Mm. Mm.
Si hii inaweza chukuliwa kaa case study ya kumaliza hiyo argument.
Yeah.
Mm.
It's women.
Kumaliza hiyo argument mara moja, kwa hapa kuna msee mmoja amecheat na
Mm. Mm.
400 women.
400 women wamecheat.
Yeah.
No, I like
Na kaa kuna zingine 300,
Mm.
Yeah, hiyo ni 700.
Yeah, inasemekana jamaa alikuwa na stock.
700. Mm.
Era haju itumii raba jo.
Mm. Jamaa akiingia pale Pornhub you guy.
Mm.
Aish. Within 2 months ashakuwa millionaire. Juu zinaweza kuwa zina hit ku hit. Za kuwa na drop a new one every day.
Yeah.
Pia nini, watu wengine wameanza kumulikwa na watu wa specs, you guys.
Mm?
Mm.
Mm.
Watu
Oh, you guy achana. Sisi ni watu wazuri. Mi the only thing niko common na hiyo raya
Ay, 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 ay.
Mm.
ni tukianza lazima.
Umecheki yako kuna challenge, umecheki hiyo challenge?
Mperius.
Eh?
Kuna challenge eh. Kuna ngoma fulani imetolewa.
So kudance ni
Eh.
kwanza unajishika tu matiti.
Oh, nilicheki hiyo.
Unashika tu nipple
Nilicheki.
Yeah.
alafu una
But sasa ni kitu fani, haijai ni bamba hivyo. Ati ni bamba mpaka nitake kucheza na nipples, haijai ni bamba hivyo.
Eh. Mm.
Yeah.
Isha ni bamba mpaka nasema ongezeni ushuru, yeah.
Eh.
Hiyo nitasema, lakini ati mpaka nianze kucheza na haijai ni bamba hivyo.
Eh. Mm. Sina maana huyu msee ni legend you guy. Huyu msee ni legend. Niko sure akichukuliwa tu vizuri tu Hollywood waamue tu kumjenga tu. Because Hollywood wanaweza enda hapo Equatorial na walipe hiyo gava waseme this is our actor we need.
But sasa shida yake ni ile marketplace ameblow up Africa.
Mm.
Na Africa hatuingiagi porn hivyo.
Mm.
Tuna watch but tuna watch zile free jo.
Mm. Oh.
Ujajipata porn hapa pale pako like subscribe for premium jo.
Ai.
Uko premium arkia. Unatafuta zile za free jo.
You guy hakuna premium.
Yeah, hizi zetu za free mpaka zinakuwaga capped at 720p.
Yeah.
Unajua hivyo?
Mm.
Premium jo ni 4K jo. Raya ziko hapa nje ni mapower. Raya iko like it's not clear.
Hadi ako na account.
Yeah, hii nyeti ya ingi ndani ya hii. Yeah, raya iko mpaka na account. Alafu ililipa na credit card. Enyewe wase. Kuna wase tupambao hapa nje jo.
Wazee.
Yeah. So kuna Engonga, but history ya Engonga ni serious juu ya like the next scientific invention. Tukifikiria juu ya Engonga tuliwatch video zake, si ndio?
Mm-hmm.
Alafu waseka nyinyi niko sure hata mlisikia sound, eh?
Mm. Kila kitu.
Kuna moja kwanza.
Mm.
Yeah, okay.
Yeah.
Kuna moja ile bado najaribu kufikiria ni nini ilikuwa ina go through msee. Sijui kama umeona hiyo.
Mm.
Mimi sijaiona.
So, bas.
Mm.
So kwa background ngoma zinacheza ni Mobb Deep, Survival of the Fittest na Wu-Tang Cream.
Disclaimer. Yeah. Nisikia ati cream ya Wu-Tang. Cash rules everything around.
Mm.
Okay.
Sa hiyo ikicheza kadem kanaangalia CCTV camera huko, kuna ka screen fulani hapo hivyo.
Yeah.
Nashindwa kwa hii ni msee alikuwa na record ndio alikuwa na play hizi ngoma ama zilikuwa zinacheza kwa huo msee. Juu kae
Oh.
Ah.
Ngonga ni fan wa Mobb Deep na Wu-Tang
But sasa nimejua jo.
Eh.
Hiyo cream
Cream.
Mm.
ni can't rules everything around. Yeah, jo. Kwa zile raha iko inapenda hiyo kitu jo.
Ah, anapenda manzi, anapenda. Nimeona kuna video fulani, of course hii saa ni madem, wanasema niko ni condition you got. Hayuko sawa, ni msick. Kuna
Nympho
Hakuna kitu kama hiyo.
ugonjwa wa ngono. Hmm?
inaitwa nympho, yani
Hakuna kitu kama hiyo.
Eh?
ati yeye ni nympho.
Eh, hujacheki hizo mavideo yuga mademu wanasema ni msick cho.
Hakuna kitu kama hiyo.
Nymphomaniac.
Azini yeye ni akona shida ya ngono you guy.
Sisi wote. I think Equatorial Guinea madem tu, I think ni country tu ya kiraya mpaka tu ngono tu ndio fun.
Mm. Mm.
Cause sikudanganyi, as much as nini kudinya madem so nne na kuwa convince wote wa record.
Mm.
Inamaanisha kwani upati madem wako shy, kusikura madem hawezi kubali hiyo story ya kurekodiwa.
Mm.
So the fact walikuwa nakubali
Mm.
Na katu huko hivyo ni huko ni Sodom and Gomorrah tu.
inakaa tu ni country tu moja ya kiraya. Ni Sodom and Gomorrah tu.
Mm. Mm.
Country ya ni ile president wa Nguema jo.
Yeah.
Eh, Ongwema. Eh.
Na ni story gani kwa
Nguema jo. So
Manze.
sikia sijui son wake ndio msee, sijui kama ndio son wake ama ni Orezo mwenyewe ndio alikuwa na dating Eve.
Mm. Mm.
Yeah.
Eve.
Oh, kulikuwa.
Ah, ni son wa Orezo.
Ni son, si ndio?
Eh,
Eve mgani?
Eve ule wa Rough Rider.
hii ule rapper.
Yeah, si ndio hiyo ni ile raya, kuna raya jo fulani bonga juu yake jo, iliendaga New York kuomba do.
Ule rapper. Mm.
Na iko inaishi kwa place ya $75,000 a night.
A night.
Mm.
Hiyo ni 9 million shillings a night jo.
Mm.
Na imeenda kuomba pesa jo. Ni raya sio ya kawaida jo. Yeah.
Okay.
Yeah, kwanza hata si 9 million. Hiyo katika at least 9.75 million a night jo.
Mm. Mm.
Alafu hiyo raya kuna do yake iko frozen saizi. Do iko frozen ni $170 million. Iko frozen, sa mtoi wa mtoi wa Orezo, na yeye pia ni vice president.
Engonga? Mm. Ah, oh, mtu wa Orezo. Mm. Mm.
Do iko frozen France. So France wame freeze like 20 billion.
Mm.
Yeah, ya nini?
Ya Equatorial.
Ya Equatorial Guinea jo.
Oh, oh,
Na ako tu sawa.
Yeah, hizo raya.
mm.
Alafu unajua Africa, sijui kwa nini wase hukubali hizi raya zi. Because, but sasa
Na ni shida like sisi like the black Africans.
Mm.
Ukicheki hizi countries zingine hawazijaribu kucheza jo na vitu kama hizo.
Akina Morocco.
Hizi like Arab countries.
Yao mwaka mbaya mbaya.
Mm?
Yeah. Hao
At some point.
Akina Tunisia huko.
wanakuendea State House.
Mm.
Wanakuendea State House.
Oh, Tunisia nilisikia raia ilijichoma juu mbele ya umati.
Yeah.
Mm.
Jo.
Oh.
Ucheki nani Gaddafi vile walimcheki, walimfanya hata kwa street jo.
Mm.
But hapo waliblanda au regret.
Walimweka kijiti. Oh, regret.
Hapo nao waliblanda.
Yeah, wali regret Libya.
Oh, kumada Gaddafi. Si ni US walimada, si hizi raia zingine. Eh?
Yeah, si US ndio wali supply weapons.
Basi wali supply hiyo nini
Mm.
Hizo raya zilishangaa jo. Kila kitu ilikuwa free. Saizi unalipa jo. Yeah.
Unalipa, manze.
Kila kitu ilikuwaga free. But sasa tuko tunabonga juu ya nini, Engonga tuliweza kumwatch na nyinyi juu nyinyi ni mapervert mkaweza kumsikia.
Nini?
Sasa kuna like the next scientific advancement inasemekana ni very soon utakuwa ukiwatch kitu na unanusa. So una watch movie na unanusa kile kinaendelea. Yeah, jo. So za kuna hiyo video nini jo?
Oh, ile ya kuteleport.
Yeah, so nataka jo tufikirie juu hiyo, alafu tuone ni movies gani tunaweza rewatch tena. Alafu apart from movies gani ni nini hatuwezi waiwatch tena jo. So the next itakuwa ni the teleportation of smell. Yeah, jo. Itakuwa ni serious.
Researchers at Osmo Labs. This will blow your mind. In a world's first, researchers at Osmo Labs have achieved the teleportation of smell. I mean, do you realize how crazy that is? Let me put it this way. So, as of right now, humans have only figured out how to teleport two of our senses. Sound, you know, with the telephone or speakers, and images with the screens that we look at all day. And we've done that because we've discovered a way to capture those senses digitally and then turn them into data that we can then send instantly. But now they have managed to do that with smell. So hypothetically, once they're able to replicate this process on machines outside of the lab, not only one day could you send someone a smell like you send them an image or a voice note. Oh my lord, the businesses that are going to come out of that one, I'll let the comments handle that. But also, and here's the craziest part, they say that by digitizing scent, they've effectively given computers a new sense. You better wake up in 2030 and your iPhone's going to tell you you stink. Go get a shower. Now, the first smell they ever digitized was fresh plum. They captured the scent's molecules in a digital format and then reprinted the exact same smell on the other side of the room, which came out looking like a regular clear liquid. And I guess that begs the question, what's going to happen to all of these expensive colognes once you can immediately reproduce them? Osmo Labs CEO on Twitter said, "Holy moly, I am still processing the magnitude of what we've done." This
Okay. So yeah, wataweza ku nini kudigitize scent, eh?
Holy moly.
And the first time nilisikia hiyo story ilikuwa straight after watching
Eish.
Engonga.
Engonga jo. So I try kuimagine jo Engonga alikuwa nagonga bila kuandika jo. So niko sure pale kuna hey, kuna nuka matako. Kumbe ni video ya Engonga ina play bila wewe kujua.
Ay, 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 ay.
Because I don't think it's a good idea.
Alafu najua pia perverts unajua wanatakanga like the real thing so much, eh?
Mm?
They spend so much.
Yeah.
Unaweza pata hata maybe kama technology kama ikafikia Engonga, ana subscribe to nini, to smell.
Yeah. Yeah.
Mm.
Anajiekea hata like akirecord anataka kurecord ati smell.
Mm.
Impate fit.
Alafu aje smell pia itakuja na HD na ultra HD.
Inakuja pia na smell yake. Shida ni inakuwa tu kaa
Itakuwa tu kaa picha.
Ay, ay, hiyo.
picha jo.
'Cause ka sound kuna high definition sound, si ndio?
Mm.
Na apart from high definition sound kuna high definition picture.
Yeah.
Kutakuwa na high definition scent.
Mm.
Ah, you guy kuna.
So utakuwa una smell through techno, unasikia mpaka waya vile zinanuka. Waya za techno. Lakini sasa ukitumia some
You guy unakuwa.
Yeah.
Samsung, yeah.
Eh.
You guy kuna video.
Itakuwa ni serious. So utakuwa unaongea na mtu mwenye ananuka mdomo ama ni aje?
Oh shit.
Because utakuwa unaweza pigiwa simu na raya na inanuka mdomo jo uko, eish, my brother, uko Amerika kweli?
Uko like, unasemaje? Unasemaje?
Sinaambia jo wewe, hii zima niko sure kutakuwa na hiyo nini ya kuzima.
Ano nini?
Kutakuwa na nini ya kuzima scent.
Oh, kutakuwa na smell cancellation.
Yeah, lazima kuwe na smell cancellation.
Oh, unawambia, hey, buda, ngoja kidogo kwanza nifinye smell cancel.
Ngoja
Unajua kuna time huwaga na receive simu nikiwa kwa choo.
Mm.
So inamaanisha hizo vitu zitakatika.
Yeah. 'Cause raya iko, hey! Hey! Alafu nasikia tumbulu.
Ujaibonga na msee alafu unasikia shh.
Yeah.
Maliza kufly.
Okay, kaa kuna kitu mi huogopa kwenda nayo kwa choo huwaga ni simu.
Oh, uenda kina tenje?
Uenda kina tenje?
Si ikiwa loudspeaker simu waga na iseti tunaongea na raya.
Siendangi na
Si ati nimeishika kiraya.
mtu mi hujua mtu akiwa choo
Alafu sima mtu jua acoustics za choo waga different.
yeah, unazisikia tu vizuri.
Au mtu ujua tu huyu yuko kwa choo.
Kuna ile
Hata usiposikia kikojoo, usikie anything.
Mm. Unajua
Unajua tu
cause room ni
tu
huyu msee yuko kwa choo.
ndogo.
hiyo sauti ni enclosed.
Iko holo, iko holo sana hiyo.
Mwenda nayo 'cause that's
Ina need nini keja bigi hauwezi jua.
yeah. Mm.
Ka niko sure kuna msee mmoja vile akiwa kwa choo huwezi jua.
Ababu.
Ababu na mama. Chiki ile open air.
Ako kwa choo na ako bedroom.
Haya babu.
Ile open air ya babu jo.
Kwa hivyo hii ya smell itambamba mbaya.
Hiyo ni gani unajua sijaiona.
Yeah, ajiona gani?
No, see, like
Eh?
Ababu jo alitengeza keja
Hiyo choo yake, hiyo keja yake.
Eh.
ile like kwa bedroom yake kuna kale kanini jo, kale kalenga shimo jo. Kako katikati ya keja jo.
Serious?
Yeah.
Unajua vile raia kama kuna idea zingine serious kabisa.
Mm. Yeah.
The same way kushaikuwa na nini? Ushaicheki idea fulani ya kulikuwa na a house I think in Kiambu jo.
Iko na choo kwa
Kakalenga shimo kako kwa stairs.
Kwa stairs.
stairs.
Yeah, jo.
Hiyo niliona.
So ukitoka kwa bedroom uko wacha nikuni.
Yeah. Yeah.
Alafu inaanguka tu kwa floor. Ababu alikuwa anakaa hiyo.
Alafu
Ako kanataka ukue physically yako.
Serious?
yeah.
Kanataka ukue physically fit jo.
Mm.
Yeah, lazima ukuwe fit.
Ako katakagi ati nini? Ni kama zile za kudu zile za ocha.
Yani
Mm.
Unajua pia zile choo za ocha zinataka ukue physically fit you guys. Kwanza ocha kwetu.
Yeah.
Ile lazima usquat.
Lazima usquat. Na ukipata chini ni
Mm. But that's the best way for anything.
yeah, wanasemaga hizo ndio the best
kusquat.
Yeah.
kusquat na vitu kaa hizo.
Yeah.
Mm.
But still.
But hiyo nini inaweza kuwa poa jo. Hiyo nini pia kustime ya sexting.
Mm.
Yeah, ama ile phone sex.
Mm.
Unaambia tu dem peleke karibu na nyeti.
Yeah, shit.
I'm not hitting that. I ain't hitting that.
Alafu pia unajua pia kama ni manzi kulingana vile kana nuko utakuja ukazoee. So kama kumekuwa na raia hapo unaambia pana.
Mm.
That smell is not familiar, baby.
Mm.
Engonga was there.
What was going on? Unaambia pana, hebu rudisha simu hapo chini kwanza.
Yenye hiyo ndio ni kitu poa, I think.
Mm.
Oh, kwa long distance.
Yes.
Mm. Mm.
Unampigia mausiku unamwambia okay baby, before good night, washe hiyo
Sawa, niwashie. Niwashie.
Take
scent. Take it to your panties low. Nataka tu nisikie kutoa harufu ya jasho tukia. Ike katasaidia raha.
Katasaidia.
Jina ya mnaweza break up hiyo story.
Because technology inafanya cheating inakuwa easier and harder at the
Mm.
At
That the same.
same time.
the same time, yeah.
Mm.
Unajua ni easier 'cause kuna access to more, but ni harder 'cause kitambo unajua sisi ilikuwaga una receive call ukiwa na kadem kako hapo kama, tulia tulia tulia, alafu ka, yes I also miss you, oh, love you, alafu una hang up.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mko ndethe nyi wote wawili jo. Yeah, jo.
Mm.
Kama mimi moja sijaisahau jo. Kuna time jo niko na dem ya raya fulani jo. Hiyo raya ilikuwa war Iraq.
Na wewe ulikuwa wo Kenya.
Ilikuwa war Iraq jo. Alafu kitu ilifanyaga sijaisahau hii raya. I hope hii raya ilikuwa kiko nini fun.
Yeah.
But hii raya ilikuwa na jina ya like bro wangu mbigi.
Mm.
So ilikuwa inaitwa Bruno jo. So ilikuwa kamjaka fulani jo.
Mm.
Dem yake jo Mkambodia jo shakuja jo. From Iraq to Cambodia jo.
Mm.
Iko pale jo, ile raya imepiga jo, iko like every day I think it's my last day. Naisikia jo iko ile side. But you keep me moving. Sio kakondethe hapo jo.
Eh.
Alafu kalikuwa kasquatter camp jo.
Kalikuwa
Mm.
Yeah.
kasquatter.
Mm.
Yeah, kalikuwa kasquatter.
Oh.
So kakimaliza siku za kwanza inaku nice.
Yeah.
Hiyo ndio kitu waga funny na squatter. Siku za kwanza hizo zinakubamba, alafu baadaye unaboeka jo.
What the fuck?
Yeah, it's too soggy.
Unashindwa ni nini. But hiyo time jo. So jo raha ingekuwa like nanusa nani? Na iko Iraq iko nanusa matako mbili. Oh shit.
Ay, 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 ay.
Yeah. Be hiyo ilikuwa.
Unajua, mbona mamanzi wa masoja na makarau hupenda kucheat hivyo hivi?
Nao ndio waga the worst yani.
Inakuwaga ni kama sijui, ndio the worst kwa cheating.
'Cause hapo unaweza dedishwa virahisi.
Yeah. But sasa hiyo raya ilikuwa ni long distance, but sasa ni American Army via Kenya jo.
Manzejo.
So hiyo raya jo iza jo kawe niko nini fan jo.
Mm.
I'm sure there are not so many Brunos. Because me yeah, ma Brunos za jo kwa hii world ni less sana.
I think kuna
Eh, shit.
Ay, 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 hapo inakuwaga serious because pia kuna
but mse mwenyewe hauko unajuana naye.
Yes, kwa namjua,
Yeah, that fuck him. But ingekuwa ni mtu unajua.
Yes, kwa namjua, sikuwa namjua.
Yeah, then yeah.
So mi nilikuwa najua tu dem yake.
Mm.
'Cause vile Facebook ilikam tulichangamka.
Mm.
Tuko tunaingia pale jo.
You guy, nilikuwa na slide. Nakumbuka kuna mwingine nilikatia nikifikiria ni Beyonce, you guy, kumbe ni parody.
Tuko tunaingia kwa hizo inbox.
Mi kuna borongo mwafa alinirushianga mpaka leo sitawahi kusamehe.
Mm. Mm. Mm.
Aira Aisha atataga jo story.
Sitawahi kusamehe.
Mhm.
Alikurusha.
Zi.
Bazizi limrushia jo.
Alinirushia. I think alikuwa ni kademu kanamsumbua sana Facebook. Sasa
Okay.
sijui ili happen aje. Mwafa kaniambia tu eti kuna dem fulani sijui anaishi Nakuru, iko na Nakuru ama Naivasha, one of those.
Oh, alikuwa na agency.
Shanipea contact, tushaanza kuongea hapo Facebook. Wacha dem akuje mazee. Accident upon accident upon accident.
Mm.
Yeah. Ilikuwa kiatu Pro Max.
Ilikuwa kiatu.
Ian
Ni zile kwa simu sauti ni tamu yani.
nyororo.
Oh, yeah.
Wacha nimuone kiatu.
Eh. Eh.
Alafu alikuwa amekuja ready for Nolenga, sio?
Alikuwa amekuja from Nakuru.
Mm.
Atafuta Nolenga you guy.
Oh shit. So
Hizo ma accident tulizipata mingi.
Nikatuma nani ex domain. Ex domain.
at
Katuma ex domain aende amcheki.
Eh.
Ex akaenda amcheki. Akaniambia masi.
What's wrong with you? I don't know you.
Eh. Na siku hizi iko washa kamera, washa kamera.
Mm.
Siku hizi ni washa kamera.
Siku hizi lazima video calling, you guy.
Oh, mi na jam cause.
Video calling inakuwaga poa kwa raia sisi wenyewe ni single dudes. Ukienda tu online uone, unajua siku hizi bado kuna another pandemic, you guy, ya filters.
Yeah. Yeah.
Imetu affect. Unacheka ko sawa, you guy.
Wait.
Kumbe kameng'oa ma pimples huku kwa uso na filters. You guy, mna video call mzee, hey, madam, ni nini mbaya kwani?
Sinawambia move kichwa ile time algorithm haiwezi keep up.
Eh? Sina nakwambia unamwambia hivyo kwa video call una notice ni tofauti na ule. Unamuuliza kwani zile video zako za TikTok namna gani? Wewe ni sister yako? Ati no, this is my natural color.
Yeah.
Ukisikia hivyo, you guy jo. Na pale alikuwa ameji
Yeah, kwa maji bleach bleach, eh?
so nika pandemic kale tuna, lakini at least hii ni better than hiyo ya kitambo yenye ulikuwa na
Mi nasema I
Yo ulikuwa mna meet.
Ah, kwa siku hizi unaweza jua tu dem mapema 'cause kuna perfume fulani madem I think wakitoka ocha wanakujaga Nairobi, kuna scent fulani madem wa ocha waga nayo.
think
Na wakati ni sabuni kwanza ile ya kuoga, si hata si
So yeah, I think ni sabuni ya
Moshi,
ni
kuoga.
moshi, ni moshi.
sabuni eh?
Ninakugani.
Asizi, kuna ile si moshi, kuna ile like nika it's the first perfume.
Kuna ile tu, kuna marashi fulani ya sabuni, kuna sabuni fulani zile za kitambo, sijui zilikuwa zinaitwaje hizi.
Yeah.
Kuna yeah.
Inakuwaga disgusting.
Lakini mngenitupia hiyo kitu you get.
Azi ulikuwa mtu hiyo time, I think.
Ah, wait, ulikuwa
Ilikuwa?
Ilikuwa like 17.
Ah, hiyo time ungewezana na hizo magari.
No, ni 08.
Yeah?
Mm. Mm.
Wewe kwenda huko.
Kama X alikuwa hapo.
Ilikuwa ni child abuse wewe.
No, kama X alikuwa hapo nilikuwa fit you guy.
Mm.
Unajua hiyo time ilikuwa Ian and Gonga kila kitu.
Kwenda huko.
Mm.
Yeah. Kila mtu go through your face.
Hiyo phase, eh.
Kile time unza gonga kitu yote.
Mm.
Si wote huwaga na past. Mi kuna madem fulani wakitokea.
Mm.
Wale niligonga hapo 18 19.
Mm.
Guy nitadeny.
Ah, you guy unakanyaga.
Alafu unajua itakuwa nini?
Mm.
Tutakuwa hapo jo na Martha Koome jo. Nimeinua Bible niko I have never had sexual relations. Jo, kuna wale wanafaa kustay in the past.
Kuna zile baka wewe mwenyewe, kuna ingine pia mimi back in the days ya Huruma jo. Nilipita nayo lakini jo niliamsha asubuhi mapema, you guy, by 4:30 jo nilikuwa silali. Nilikuwa naangalia tu simu. Nilikuwa nimeamua jo huyu 5 haifiki. You guy, niliamka nikapiga shower, nikamwambia unajua nilikuwa naenda na nyuki.
Kama mwadhini.
You guy, after kitu kama miezi 3 niko na friend request kwa Facebook. Nili decline, you guy.
Yeah. Sikia hiyo like, nilikuwa naenda na nyuki. Fuata nyuki upate asali. Nilipata asali alafu naleta za ovyo.
You guy unajua, hiyo time manzee, hata mademo alikuwa anajua ukiamshwa tu hiyo time unajijazia you are not the one.
Yeah, kulikuwa na hizo. But hii story ya scent I think itakuwa poa sana. 'Cause pia itakuwa very easy kuinterview watu. Kuna ni aje buda jo. Si tupatane tubonge.
Unatolea zile za nani, za Octopizzo, enda uoge cha mchezo.
Mm.
Sasa hiyo hata hamjameet na raya.
Shit. Yeah.
'Cause kutakuwa na hiyo nini, but technology, the more technology in advance, of course, the better.
Mm.
So we are looking forward to that. Hiyo itakuwa ni technology moja ya nguvu kabisa, ita change everything, sindio?
Yeah.
Yeah.
Alafu of course, if kaa kuna msee fulani ule hapa Kenya huwaga ni hatari kabisa, ni na kitari. So Nonini, kuna vile kuna msee fulani anaitwa Sadam, amekuwa kimhara sana. So majuzi Sadam amemwita scammer, alafu Nonini akafanya ile kitu. So unajuaga tu Nonini jo.
Yeah.
Yeah.
Akwanga ready, you guy.
Mm?
Akwanga ready.
Yaani lawyer wa Nonini hata alalagi jo.
Mm.
Anajuaga tu when is our next case.
Mm.
So Nonini amesue raya and so mnachukuaje hii story? 'Cause jina scammer, I think
Ni defamation.
ni defamation, sindio?
Mm.
So mnaonaje?
Hiyo ni defamation.
Mm.
I mean, si kwa ubaya, but wewe ulikuwa unajua Saddam? Unajua Saddam?
Zizi, mi hata nimemsikia sahii.
Mi nilimjuaga through Twitter
Ile nini show ya
Mm.
na podcast ya Mike Check. 'Cause ameenda Mike Check mara kadhaa.
Mike, oh, Mike. Ah, yeah.
Mm.
So huyu msee anakuwaga na podcast ya sports, anakuwaga na Eric, sijui kama unajua Eric
Mm.
Mm.
Yeah.
Njiru na
Yeah.
Oh.
Zuhum.
Yeah. Uh-huh.
Okay.
Yeah, I think kuna kuwaga na msee mwingine.
Oh, anakuwaga na podcast. Oh.
So I think ni mabeste wangu, but saa zingine ukweli lazima isemwe.
Yeah.
Hiyo podcast kuna vile of late I make
Mm.
Noise.
any noise. So I think anatafuta tu hiyo design.
But kuita Nonini scammer jo, ni kwa nini jo?
You got
Si wamekuwaga na beef Twitter, the longest running beef na Nonini, back and forth.
But don't call him a scammer.
Yeah?
Call him anything.
Yeah, okay, so hiyo time sidhani hii ya juzi sasa ndio I think I may take that far. But before ilikuwa tu ni zile banter za, oh, mziki zako hakuna mtu anazijua, nini nini. Walikuwa wanatupiana tu matusi. Then ikaisha. So it's been almost like 6 months since hiyo beef iishe.
Mm.
So hii ya juzi nikamwona Mike Check ameanzisha tena. So sijui hiyo ilitoka tu out of nowhere.
Yeah.
Na uwaga na mchongo kwa nini sasa?
And then sa after Trump kushinda, si ndio sasa akasema hiyo story ya scammer juu alitag Trump eti, hey, by the way, congratulations kushinda elections, but kuna kascammer fulani mi hujua huko hivo anaitwa hivi na hivi na hivi, so mdeport back to Kenya.
Mm? Mm. Mm. Mm.
I think sasa hiyo nani akasema fuck it, enough is enough.
Mm. Mm. I think could deal.
So
Amekuwa akimchokoza chokoza.
wamekuwa yeah.
If you know Habo, you got.
Mm.
Kama unamjua.
Mm.
If you know Habo, unajua tu apart from music. He can make you face the music.
Mm.
Yeah.
Like scammer, the fact that I would take that seriously because na nini online marketer na pia ana push product zake pia.
Ah.
Apart from music, akona hizo ma designer nini, mgenge true, hizo ma clothing na nini. Na I take serious because ile hata time alikuwa hapa na kumbuka aliniambia hii ni aje seti ya kakanjumu nataka watu wakaone kwa pod.
Yes. Yeah.
So jina scammer,
You know what?
ukimuita fake, we ni mtu fake wewe. Hiyo niko sure hata hana issue nayo ama wa kama nini.
Yeah. Hata work. Yeah, hizo ni zako, we jibambe.
Lakini scammer lazima.
It's kama hiyo sasa ni character assassination.
Mm. Mm.
Kwa sasa unajua kwa mtandao kuna watu wanaweza take serious because in the context yenye Zaka amechukua ni anasema maybe alikuwa anatry kumaanisha wannabe fulani. Unaona? But sahi for the sake of you don't know who nani ako kwa mtandao. Na Wakenya ni wale wa kujijazia, so wanaweza come up na bullshit. So ni fiti vile ame react through proceedings to try to clear his name.
From the proceedings. Na ni vipoa hakuenda directly into like the lawsuit.
Yeah, alimpatia time.
Amempatia ma conditions like, yo, listen, you take it down or this is the next action.
Zanoni zinakamigina nini hapo mwisho kuna kuwaga na ile ukisha take down, we will talk about the damages. Aya, haikuwagi free. Haikuwagi free, ila ya ikupatiagi ati yazi kuna kuwaga na hiyo like ukishamaliza sasa ndio tuongee.
Kwa hivyo sasa ni koti. Ana deal na lawyer hapa.
Yeah, ni lawyer jo.
So yako tu majuu una deal na lawyer hapa.
Ndo lawyer wa Nonini jo aluzigi kesi hiyo raya jo.
Kwa hivyo hiyo raya umesema inaitwa Saddam.
Saddam. So mse anaitwa Saddam ametag Trump.
Yeah, inaitwa Saddam.
Hebu niambie.
Unajua kuna vitu zingine
Unajua hiyo tag hapo ndo mahali alikosea you guy.
wewe unatake jina, hey, Trump iko, also what did you say your name was?
Mm. Mm.
We killed him like a dog. We killed him like a dog.
Mm. Mm.
Is whatever.
He's one of them.
Lakini Nonini ako sawa. Kama alitag nini Donald Trump, Then Nonini ako sawa because Trump ni rais sio ya kawaida. Anaweza anza, "Who is this guy, immigrant?" And then arudishe Nonini Kenya bure. So wacha Nonini amalizane na yeye raya. Juu unajua ukimuita raya scammer na unajua vile US kunaenda sahii. Trump anasema raya kaa sisi Africans tumeenda huko wizi.
I think Zach, this time uko nini? This time hajaeka hiyo story ya do, but cause mostly cause time yakuwa in line with the above, we are instructed to demand from you as follows: that you pull down all your false and defamatory posts regarding our client on the X platform and on any other platform, including the one highlighted above, with immediate effect, that you issue an unconditional apology to our client within the next 24 hours. Then iko kwa, should you choose to ignore this demand, sio imeandikwa in capital letters, we have strict instructions to institute legal proceedings against you in a court of law for libel against our client. We shall engage you on quantum upon your admission of culpability. Unacheki hapa mwisho, hii line haikosagi, so inamaanisha hata hizi ukisha kubali ndio we shall engage you on quantum upon your admission of culpability.
Ukisha
Ila haikosagi line ya do, inakuwaga hapo tu chini. What issue apology, alafu unatumiwa deni ya milioni, uko like, hey, shit. Hiyo line haikosa. Unajua nilikuwa nimeshtuka like Nonini hajaitisha.
Aiya. Mm. Ah, wacha amlipe you guy.
Yeah, huyu msee.
Wacha amlipe. Nonini unajua Nonini anafanya tu mambo zake US, you guy.
Yeah.
Hana noma na mtu.
Are you okay?
Hata yuko hapa hivi Nairobi. Kuko majuu you guy anasumbua na labda kuna mlami fulani hapo neighbor. Ama anamtolea ubaguzi wa rangi mbaya and then wewe unakuja kumuongezea stress.
Yeah, kuleta za ovyo.
Labda kuna raya zinambagua. Go back to Africa. What are you doing here? Trump is president. And then akienda kwa mtandao anaona unamuita scammer.
Hii raia inamuita scammer.
So wacha amlipe.
Yeah.
Yaani hakuna Saddam mzuri.
Alafu pia inanionyesha jo, nikiwa sue mtu for nini? Nikiwa sue mtu for defamation pia mimi nitakuwa we shall engage you on quantum. Sikiza. Dot. Upon your admission of culpability. Na inanichotea ino, najua nimeingia Samsung, niko leta that quantum dot dollar. Let's put it there.
Ai, ai, ai. Ah, no, Nonini lakini achelewagi na hizi.
Yeah, so hii achelewagi jo.
Achelewagi.
Oh, achelewagi na nimeziona mingi.
Achelewa.
Nimeziona hizi maleta zake kwa mtandao kibao.
Yeah. Alafu iraia imewekewa mpaka namba jo, Hussein Mohamed, namba ikasetiwa hapo, so hata uzijitetea si wewe jo.
Oh shit.
So alikuwa ameandika, "My Mr. President, real Donald Trump, I know a scammer living in New York pretending to be a rapper. His last song was 2002." Of course umse aishi New York. So hii raya pia inaweza jitetea iseme nini, "To make America great again, send him back to us. I don't want to say his name. Okay, he's called Nonini." So za jitetea, we uishi New York, we unaishi Maryland.
Maryland.
Yeah. Na Maryland na New York ziko, it's a distance, eh? So anaweza jitetea hivyo.
Oh.
So but I don't know why apendi Nonini, hata kuna video alipost ile iko kwa ndae, alafu mse ana stop anamuuliza like, unauza maCD from nini of 1 to 10, how do you rate Nonini? Na sijui 1, alafu anatry kupush tio nini ya 1. So amekuwa ni msee sijui kwa nini Nonini alimfanya.
Yeah, ye na Nonini wamekuwa wakizushiana.
Akona.
I can't remember exactly how it started, but ilianza tu hapo Twitter.
Yeah.
Back and forth. Ilikuwa almost 6 months ago. Si ati ni kitu ya juzi.
Oh, mi kwa nafikiri.
Na si wachane tu na Nonini.
Well, hiyo back and forth ilianza kitambo.
Si wachane tu na yeye.
Ilianza ile time ya Nonini akisue wale wase wa nini? Wale wase wa ile advert wakitumia ngoma yake. Yeah.
Ile TV
Okay.
Yeah, TV ad fulani.
fulani ile. Ya, no.
Yeah, ndio hiyo back and forth ilianzia hapo.
Oh, okay.
So it's that old.
Oh, but nafikiri nikaa ameingiza baridi kusioni hiyo video ya nini bado, hiyo video ya ndae.
Amezidelete.
Yeah.
Nikashaingiza baridi jo. Unajua inakuwaga easy till raia kufikisha kotini. Alafu inakuwa it is I'll testify, your honor. Hapo unajua pale kotini mtu anaingiaga jo huko humble jo. Kama jaji wa Kenya pia anaweza kuwa nilikuwa nasikiza we kamu we hey. Ikuwe tena ni shida.
Yeah.
But I think pia ukifikiria juu wase wa kuattack, avoid mse usiwase.
Yeah.
I think it's just common sense, ama?
Yeah.
Mm.
Yeah, and I think there's a way.
Avoid msee mwenye amekuwa na success ya kusue you.
Yeah.
Mm. 'Cause go like, yeah, I'll sue you, I'll sue you, but hey.
Why just attack someone out of nowhere? Like, Kama hakuna, unajua?
Yeah, calling them a scammer. Yeah.
Ile banter tu ya kawaida, matusi, we maneno zako nini, yeah, that one can fly. But character assassination, ile kuita mtu scammer hiyo, mwizi.
Yeah, scammer ni serious.
Ni serious, especially time, you guy.
Because hiyo ni accusation, si hata matusi sasa.
Especially hii time. Kuna mambo inaendelea kule Marekani. Kuna mambo mingi inaendelea kule Marekani na kuna watu wengi wale si wa hiyo nchi wanaingizia, you guy. So sahii si time ya kucheza na raia iko US. Sahii si hiyo time, you guy.
Yeah. Kwa sababu unajua kumekuwa na hii rumor, I don't know how it's going to happen. Sijui Project 2025, si ndio ile ati Mass deportation.
Mass.
Alafu apart from that ni denaturalization.
Yeah, denaturalization.
So inamaanisha wewe jo umekuwa ukiamka tu every morning, oh, I'm an American. Unaambiwa jo buda wewe si American, rudi home jo. So kumekuwa na hizo.
Na kaa uko na hiyo citizenship.
Sino nasema sasa nikawa na kunyang'anya.
Oh.
Wanairudisha.
Alafu hata mtoi wako akizaliwa huko jo, anaambiwa jo buda yako ametoka wapi? Huko ndio kule kwenyu. Kwa sababu Europe inakuwaga hivyo, eh? Europe inakuwaga hata uzaliwe huko haimaanishi wewe ni citizen. Yeah.
Mm.
Alafu unajua nini jo, sijaambia jo. Unajua nilipitia kitu nyewe ulipitia last year jo.
Yeah.
Nimekaziwa visa ya Brito jo.
Wacha.
Yeah jo, wacha nitafute hiyo letter jo.
Umekaziwa, you guy.
Yeah.
Walinichomea hizi raya za kawaida jo.
Look at how does it feel?
Like, it feels like shit jo. Like alafu unajua kitu inanikatia ni like sasa wewe, out of all countries, Brito jo.
Uchungu, you guy.
Like Brito, unajua ingekuwa States naelewa jo ni America.
Mm.
Brito jo ni country tunarudi
Na si ulikuwa umepostpone?
na tutabaki tumenini. Yeah, si ilikuwa nimepostpone, ilikuwa tu I just had a bad feeling about the whole thing.
Any
So ndio kitu niliambiwa jo. So kwa letter yenyewe PDF unachukua refusal letter. Yeah, like, hapo sasa nimeandikiwa your application for a visit to the United Kingdom has been refused. Alafu nikaambiwa what this means for you, any future applications you make will be considered on their individual merits, si ndio? So alafu kuna the next paragraph iko reasons for refusal. You have applied for a visit to visit the US. Then kaambiwa vitu niliprovide, the decision. I have refused your application as a UK.
US, UK.
I have refused your application for a visit visa because I'm not satisfied that you meet the requirements.
Mm. Mm.
So nilikuwa nimemake mistake ya dates. Nikaandika nita travel for, nilikuwa nimeandika 3 weeks but nikaeka 26 days. So that was mistake number one. I take that, eh? Alafu you state that you'll be funded and accommodated by your friend in the UK. I acknowledge that the documents submitted by this individual and the nini, but sijui hawezi verify nimekuwa nikibonga na yeye for long enough. So that was one of the reasons. And as such, this leads me to doubt the credibility of your funding and accommodations requirements as well as your purpose of travel to the UK.
Mm.
Nikasema like sawa.
Mm.
Alafu kasema furthermore, you state that your sponsor will fund the cost of your visit to the value of £1,000.
Culpable.
And wanasema we were not able to ascertain if this individual has sufficient funds. Sikia hiyo jo.
Mm.
Alafu with regards to your own person, hii part ndio ilinibamba.
Yeah.
With regards to your own personal finances, you state that you intend on spending £2,000 on your visit to the UK.
Mm.
However, I note that the closing balance on the personal bank account provided is 3,000 shillings.
Eh. The money is not pounding, eh?
Okay. Yes. Alafu, as such, this leads me to doubt whether you have sufficient funds to meet the proposed cost of your visit without access.
Mm. Mm.
So, of course, kitu nilido ni una seti do, wanaiona, una print, alafu baadaye una move do yenyewe.
Mm.
I believe jo, the money has to, you have, lazima invest do.
Mm. Mm.
Na vile si tuna invest, una invest na equipment, una invest. But sasa unajua nataka do ilale tu kwa account.
Mm.
Kuna kuwaga na hiyo ujinga. So unapataga hata msee akikwambia na apply for visa ya States, ya UK, wanakuambiaga nipatie do but nitakurudishia after nishapata visa.
Yeah, for
Mm.
Kusa hiyo ndio the time wanaweza kurudishia do, si ndio?
Mm.
Oh, okay.
But sasa kitu moja ile nibamba,
Mm. It goes on and on.
ilikuwa, yes, ilikuwa ni leta refu kabisa.
Eh.
Ati given the above, I'm not satisfied that you intend to leave the United Kingdom, that you are genuinely seeking entry as a visitor, that you have sufficient funds Application is refused under paragraph fuck yourself of the Immigration Act. And fuck you.
Okay.
Yeah, si kwa ubaya, but Fuck you.
Britain. This is my opportunity, but fuck you. I intend to live like passport yangu umeiona vizuri kabisa. Nilienda US nikarudi. Hata nikuwe rasa aje, kaa niko na plan ningehepea US. Hakuna msee ana plan kuhepa Kenya ulataenda US arudi, alafu aende UK asirudi. Unacheki? Alafu amafala pia hawataki your old passport, 'cause wangeona the old passport wangeona mi huenda narudi jo.
Nataka your new one.
Brito nitoke hii weather yetu mzuri, nikuja huko kutetne. Alafu US pia a few things wanaduigi poa. Hata link, unawekea link ya vitu wewe hufanya hizi, nakwambia sijui do not provide a link. How the fuck are you going to know me? Macheki? So kitu moja zikaniuliza, ati tuna payment ya Google Ireland, tupatie documents to prove. How? Sijaandikwa na Google. So ilikuwa ni application nini, but nilicheka, niko nacheka juu hizo story ya, you do not intend to live Britain.
Lakini hiyo yao ya nini?
Unataka kubaki huko majuu.
Nataka kubaki Britain kufanya nini?
Hiyo yao ya kutumia leta, you guy ni fiti jo.
Oh, ya US nikajitombe.
You guy, they tell it to your face.
They tell you to your face.
Iko like kwanza
Alafu hiyo
wanaweza kusikiza. Ah, okay. Ah. Wow. Ah. These are your kids. Beautiful.
Rudi home.
What do you do? Okay. Hata anaweza kuuliza kwenu. Ah, okay. Aha. And your mom? Sijui nini. Aha. Oh, mangoes. You hata mnaweza discuss naye chenye umekula lunch jo.
Enyewe mlikatiana.
Nakwambia unfortunately.
You do not qualify.
You do not qualify. Me, Uski, I respect that.
At this time.
Anakuambia like You guy.
Zi, hata useme nini? Yeah, I respect that. Nikwambie kwa nini? Mi niliapply for hii visa, nilienda interview on October 23rd. Sijajua results zangu till leo ni November.
Leo ni tarehe 8, yeah.
November 8th or some shit.
Yes, like unajua ya States, unajuaga ukishaifikia tu kwa counter ushajua ushaachana nayo. Alafu ya States ni straightforward, unalipa $160 inakucover 5 years ukipata. Hii unalipa $160 inakucover 6 months. Like what the fuck? Alafu hii si direct. Unaenda hapa, una apply, inachukuliwa, inapelekwa sijui South Africa. Alafu so hakuna hiyo. That's why fala kama hii inaweza niambia naenda kuishi Brito, 'cause ingekuwa mse wa Kenya, uzaingia tu online, cheki raya inarudi jo, sina time ya Brito. So nilikuwa na plan kuishia Brito next year, sana nime push back.
Okay, I know that.
I think nitaenda Brito 2027, so nitatry tena.
I know that feeling.
So kile nataka nidu ni nataka niende US tena na nirudi. Alafu sasa tena mniambie sitarudi Brito. Brito weather jo, ya Brito jo, umezoea hii weather yetu, unaenda kujificha Brito like Yeah, 'cause US kuna places mob unaweza survive.
Nikanjeve, eh? Nikanjeve mbaya.
California ni kaa Kenya, weather ni perfect, unajua.
Yeah.
So,
Mi nilijaza ka green card, you guy.
But ilikuwa fun.
This time. Yeah.
Oh, ulijaza?
Yeah, nilikajaza, you guy.
Oh, okay, yeah.
So mse alikuwa ananizushia. Kwa nini jo huku unaniambia jo?
Mi pia nilikuwa nataka kukajaza.
Oh.
Ungenichanua jo, mtu wangu. Niingie jo kwa Trump.
Mimi saizi kwa Trump ni
Niingie tu kwa Trump.
Trump country.
Mtu ndio mtu akuje anilipe na aniambie hiyo process yote ya ku get visa itakuwa taken care of, niende na nirudi. But I'm not begging another motherfucker to go to America. Fuck you all. I'm never coming to that country.
Exactly.
Yeah, mi nimeshiba na hiyo.
Exactly. Ile place.
Ever, ever. The only, kulikuwa kuna one thing ilikuwa inanipelekaga US. One thing. And that one thing is here now.
Nini?
So fuck everybody else.
Nini?
Nini hiyo tena?
Si mzae. The only reason kwa nataka kwenda ni juu ya mzae huko hivyo.
Okay.
But since yuko hapa saizi, I have no reason.
Yeah, understand.
Pia uliniambia pale kwa
But ilikuwa, but mi kitu moja ilikuwa funny 'cause nyi of course mi unajua ni the first time nimekaziwa visa.
You go una breathe fire, you guy.
So, ni funny, see, ni funny juu hiyo kitu iko na nibamba ni vile unafikiria
Una breathe nari.
Lazima kuishi huko.
nataka kwenda kuishi huko. Like mi na understand passport mpya, na understand umse hajai travel akarudi. Ila imetravel juu nimeenda States jo na nikarudi.
Karudi.
Siko ubaya jo. Si ati nakosea Brito heshima, but hata Idris Elba alitoka akaishia.
Brito heshima bana.
Unajua, hata nani umse James Bond, Daniel Craig, like siko ubaya, tuko tu realistic.
James Bond. Jamie Oliver.
Kama hauna anywhere to go, Na una need place unazaenda uanze kuhustle, utaenda Brito ama nini? But ilikuwa funny. It's a funny story, unajua.
Yeah.
That's why si ati nimekula moto, it was just funny.
Mina
Refusal letter. Alafu sasa hiyo kitu ilikuwa funny ni hiyo.
Zach,
So pia tunabonga hii story kuchanua wasee. Kwa unataka kwenda Brito, ukishaeka do kwa account usi move mpaka siku atakupatia answer.
yeah.
Oh yeah.
So this is what happened. I don't know kama niliwapatia hii story. So nimechill, I think ilikuwa leo ni Friday, so tukirekodi ni Friday. So nimechill Wednesday, niko kejani, nasikia krr, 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 naangalia naona ni bank customer service. Alafu nika pick up, naambia, hey, blah blah blah, this is a customer relations nini, so we've just gotten a request from the British whatever UK people if we want to share your account, kitu kama hiyo. So I didn't think about it. So kaambia sawa. Then baadaye nikafikiria like, shit, nilimove do, but nikasema like maybe if ule msee ana yuko pale
Has best interest.
kana tumia kichwa ata notice 6 months nimekuwa nikimove do every time do imeingia move, sindio? So nikasema like, so ndio baadaye John ikibuka, you have 3,000 shillings. Wali convert. Wali convert jo. Wacha niwaambie hapo ni hata sikuambia vizuri.
Ebu, okay. Walikuwa wanataka statement kwe in a
Skiza jo.
Waliconvert from pounds.
pound, you guy.
Skiza jo. However, I note that the closing balance on the personal account you provided is 3328.70 Kenyan shillings. Alafu ikaekwa in pounds 19.49. But jo, nikaambiwa we na hiyo $19 ukiingia Britain na urudi nyumbani. Oh shit. So that was funny.
Yeah.
But so bila nilikuwa nasema mi nimeipush to 2027.
Oh.
Country nataka kuvisit sana next year jo ni China jo. Nimecheki mapost za nani? Msanii anaitwa nani jo? Abel.
Abel.
Nataka kuishia China. So nataka niishie China next year. Alafu 2026 niende US. Alafu sasa 2027 ni try Brito tena. Wakinikazia wakwende. Lakini nini, mi kitu moja sitai do, like at saizi level niko siwezi afford do kukaa 1 month kwa account kama itafuti do ingine. Yazi. Saizi maybe 2027, you never know. Hiyo maybe hiyo time itakuwa level do inaweza kaa tu, najua. Because do lazima itembee ikitafuta pesa ingine. Jo, imelala tu hivi. Na vile Ruto sana tufanyia ngono jo.
But ungewaambia, I thought we were in Commonwealth together.
Jo. Waliambia the only Commonwealth wanajua between me na hao ni 19.49 pounds.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.